Tumezungumza hapa kuhusu kutimiza malengo na sasa tuko katika nusu nyingine ya mwaka. Kwa serikali ni mwaka mpya wa fedha ambao umeanza tarehe 1 mwezi wa 7 Jumamosi iliyopita. Lakini tulikubaliana wakati tunaanza kabisa mwanzo wa mwaka kwamba tunapaswa kuwa na malengo, kuweka malengo na kufanya tathmini kila baada ya muda, kujua malengo ambayo yameweka yamefikia katika hatua gani. Na kama unakumbuka vizuri, wakati tunaanza mwaka wakati tunahitimisha mwaka 2022 na wakati tunaanza mwaka 2023 tulikuwa hapa na MC Luvanda, mmoja ya washereheshaji mashuhuri nchini Tanzania, lakini pia ambaye amekuwa akitoa hamasa kuhusiana na masuala mbalimbali ya maisha. Tunaye tena hapa kuzungumza kuhusu wapi umefikia katika kutimiza malengo yako, lakini pia tunaye Violet Konyani ambaye ni mwalimu na mhamasishaji wa maendeleo binafsi ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya wanawake ambayo inaitwa Women Power for Development. Karibu sana Mama Konyani. Lakini pia MC karibu sana.
Asante sana.
Umependeza kama kawaida yako.
Oh, shukrani. Wahaya wanasema hujaniona jana.
Asema Juba,
Wahaya wanasema hujaniona jana.
Hujaniona jana.
Ni jana nilipiga zaidi.
Jana ilikuwa zaidi.
Sasa karibuni sana jamaa, tunafurahi sana kuwaona, lakini tumwambie tu mtazamaji wetu kwamba hili jambo inabidi tuzungumze pamoja. Na katika kuzungumza pamoja inabidi utupigie hapa simu kupitia 0763 809 770, 0763 809 770. Leo tunataka kusikia kutoka kwako, umefikia wapi katika kutimiza malengo yako na ni mambo gani ambayo yanakupa changamoto ama mpaka sasa hivi yamekuwa changamoto kwako wewe, unaona kabisa inakukwamisha kwenye mambo ambayo umeyapanga kwa mwaka huu. Na kwa sababu tunao wataalamu hapa, wanaweza wakakupa mawazo ya nini cha kufanya ili uweze kuondokana na hizo changamoto, na baadaye tutapohitimisha mwaka na tutawaita tena wakati tunamaliza mwaka wa 2023 ili tuzungumze tena na watazamaji kujua wamefikia wapi katika malengo ambayo wamejiwekea.
Naam.
Sasa kwanza tuanze na umuhimu wa kuweka malengo na umuhimu wa kuyafanyia tathmini kila baada ya muda. MC.
Asante sana. Good luck. Nafikiri kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu kama hujui unapoenda utafikaje au utajuaje kama umefika? Kama unahitaji kwenda Mbeya na ukafika stendi ya Magufuli pale, lazima ujue mabasi ya Mbeya yanapaki wapi. Lakini assume kwamba umeenda stendi ya Magufuli alafu wale makondakta wanakuambia unaenda wapi? Sasa bwana, mimi sijui popote pale. Kwa hiyo lazima ujue, ndio maana ya umuhimu wa kuweka malengo kwamba mimi nataka nifikie pale. Sasa watu wengi huwa wanaepuka kuweka malengo kwa sababu pia yana frustrate sana, yanaumiza usipoyatekeleza. Kwa hiyo mtu anaona bora liende. Ndio kuna kitu inaitwa zali la mentali. Kama mimi nitoka pa pa ikapiga pa, imetokea pa, basi niko pa.
Kitokea.
Yani hivyo yani, kwa hiyo ndio maisha mengi ya wabongo unajua yani itakavyokuwa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia basi.
Yeah.
Lakini ilikuwa
Ndio maana wakati wa corona ilikuwa shughuli.
Ya sana.
shughuli, ilikuwa kivumbi kwa sababu hatukuona kama hicho kitu kinaweza kutokea. Na ndio maana tunakuwa na watu wengi sana ambao wanaomba pesa kirahisi tu.
Mm.
Bwana, naomba 100,000 ya karibu hapo.
Mm.
Bwana, afu na wengi wanaombaga hivyo hawarudishi.
Mm.
Yaani unakuta mtu tu anaomba, wewe umejipanga malengo yako ya kifedha, umeweka fedha zako zimetosheleza, lakini anatokea mtu mwingine ambaye hakuwa na malengo ya kifedha na inampata janga, anataka aje kwako wewe ambaye you are a good planner, achukue ile pesa, and guess what, hana mpango wa kuirudisha.
Mm.
Kwa wewe sasa unaanza kuingia kwenye matatizo aliyokuwa nayo yeye.
Mm.
That's what happens. If nikija kwako nikakuomba milioni 1, mimi nina shida ya milioni 1, nikakuomba milioni 1 ambayo wewe unayo, wewe ukinipa, unajua tunachofanya?
Ndio. Ndio.
Tunahamishiana shida. Kwa sababu kwenye balance sheet wewe unakuwa umetoa milioni 1, mimi nimepokea milioni 1, nimesolve matatizo yangu. Wewe matatizo yako yakija ya milioni 1 utasolve vipi kama sitairudisha?
Mm. Pesa.
Kwa hiyo unajikuta kwamba kuna umuhimu sana wa kufanya malengo kwa sababu inakujengea mwongozo unataka kwenda wapi.
Na siku hizi unakuta mtu ana mipango yake, anajua fulani good luck hapa hawezi kuninyima kama 50,000 atanitoa
Mm.
Atanitoa.
fulani.
Mm.
Na walivyo wajanja sasa hivi mtu anakuomba 10,000, najua Hilda hawezi kosa 10,000, lakini ana watu 10 wa kuomba 10,000 10, ametimiza laki.
Yes. Mm.
Bwana, naomba 10,000 hapo.
Mm.
Na hii shida kidogo,
Na huyo
Sasa kuna wengine
aenda mwenye 10,000.
alafu utabaki na 10,000, yeye ameshapata 200,000, 300,000.
Yes.
sasa kuna wengine yeye anakuwa anakopa, akikopa wewe muda wa kulipa ananikopa mimi, anakuja kukulipa. Ama anakopa.
Yes. Yes.
Anahamisha deni.
Anarudisha huku na huku anahamisha.
Na kuna wengine wanakasirika, yani hiyo ni
Kabisa.
Ukimdai au ukimkumbusha.
mbaya sana. Au ukimkumbushia
Sasa bora hata hao kuliko wale ambao hawataki kabisa kurejesha madeni.
Yeah.
Sasa tuangalie umuhimu wa kuyafanyia tathmini malengo yako kila baada ya muda fulani. Na unashauri utaratibu uweje, kila baada ya muda gani ujitathmini kwamba mpaka hapa nimefikia wapi katika malengo ambayo nimejiwekea?
Na kwanza hiyo inategemea na kila mtu na plani zake na vitu anavyovifanya. Lakini at least miezi mitatu sio mbaya. Kila baada ya miezi mitatu ukajikagua, hata ukifanya kila baada ya mwezi ukajikagua, kwa sababu kila mtu ana shughuli zake ambazo anazozifanya.
Yeah.
Kuna vitu vingine ukikaa wiki mbili bila kujikagua unaweza ukajikuta uko umeangukia sehemu nyingine.
Yeah.
Na kaka kama alivyozungumza kaka Luvanda hapa, nimefurahi alivyosema wakopaji. Jana tu kuna mtu tulikuwa tunaongea naye jioni, nikaa nasema unajua waombaji wengi hawafanyi kazi.
Yeah.
Yani waombaji wengi hawafanyi kazi, kwa hiyo hawawezi kuwa na uchungu. Yes. Kwa sababu pia hawana hiyo tabia ya kujikagua kama tunavyosema kwamba leo niko hivi, labda nina shilingi 1, nafanyaje kesho niwe na shilingi 2? Hana. Hajui chochote kinachomuongoza, hana dira, kwa sababu malengo ni kama ramani.
Yeah.
Unaenda wapi? Unataka kufanya nini? Huwezi kusema mimi nataka kujenga nyumba kubwa, huna kiwanja, huna msingi, huna nini.
Ndio.
Kama unataka kujenga nyumba kubwa, maana yake cha kwanza lazima utafute eneo. Ukishapata eneo ndo utajua kwenye hili eneo sasa ngoja nitafute ramani. Ramani itakayojenga hapa. Ukishapata ramani itakuguide sasa wewe kuendelea mbele kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kujikagua ni kuzuri zaidi. Kwa sababu kunakupa discipline kwanza.
Yeah.
Lazima uwe na nidhamu. Jikagua, unaona he, nimepiga hatua. Nikiendelea mbele ina maana nitapiga hatua zaidi. Lakini kama hujikagui, hata matumizi yako pia hayawezi kuwa mazuri, utatumia hela vibaya. Kakangu ana msemo mmoja anasema, bwana we, kama we ni wa 100, hata siku ukipata milioni 10 utarudi kwenye shilingi 100 tu, kwa sababu unafanyia nini? Yaani huna plani, hujui ile hata ile milioni 10 ukipata uende ukaiweke wapi. Lakini ukiwa na malengo, ukiwa na mipango, unajua nikipata milioni 10 nitafanya 1 2 3, na hii milioni 10 itazaa milioni 20.
Kwa hiyo utajiri ni zaidi ya kuwa na hela.
Yes.
Unaweza ukawa sasa hivi hujapata hela lakini wewe ni tajiri
Akili kwanza.
Mipango.
Yes, tayari una mipango yako.
kwa sababu una mipango.
Naam, tukukumbushe unaweza ukashiriki pamoja nasi, namba ni 0763809770, na unaweza ukatutumia ujumbe kupitia WhatsApp ama kutupigia simu moja kwa moja. Tuambie kwa upande wako kuhusiana na swala la kujiwekea malengo mwanzoni mwa mwaka, kufanya tathmini pia kabla ya kufikia. Moja kati ya changamoto za kuweka malengo, kuna hali ya kuhairisha mambo. Unasema
Nitafanya kesho.
nitafanya kesho, nitafanya kesho, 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 mwaka umekatika, kama hivi nusu mwaka tumefika. Mtu anaendelea kuahirisha, mwaka unaisha, anasema mwakani tena, unaanza na ari mpya.
Ndio. Naisha.
Nini suluhu ya hii hali? Tukianzia kwa kwanza.
Nafikiri suluhu ni kukitaka kitu kwa kumaanisha kwamba if you want it bad enough, yani kama kweli unakitaka kitu utakipata. Unajua watu wengi wanaahirisha mambo kwa sababu hawajaumia vya kutosha. That I should say. Yani ndio maana mtu siku zote anaweza kaa anaambiwa sitaki kutumia mfano huu kwa sababu wengi unawaathiri, lakini watu wengi sana anaweza kana anaambiwa bwana, acha hiki bwana, usifanye hiki, punguza kula sukari, punguza kula mafuta. Anaona poa. Siku akaambiwa bwana, una pressure na ukifanya mchezo unakufa.
Unakufa.
Na wanaume ukitaka kuwasaidia waweze kukaa sawa, mbei inapunguza nguvu za kiume. Bas hapo atafanya vitu kwa mpangilio sana. Nenda gym, sehemu za mazoezi. Watu wengi walioko gym wamekutana na changamoto fulani ya afya. Amefika mahali daktari akamwambia, bwana, hizi figo zako kwa jinsi unavyoendelea kwa uzito huu utapata madhara. You're going to die soon, maybe you have 6 months to live. From there they change completely. Sio kwamba watu hawana nia ya dhati. Nia ipo, sema shida zilikupata sawa sawa. Yaani shida zikakupata sawa sawa, akili inakaa vizuri. Na itakapokukaa vizuri sana sasa, kumbe I need to change. Ndio maana I think kunakuwa na adhabu. Yaani ukipigwa sawa sawa, akili pia inakaa sawa sawa. Hiyo itakusaidia kabisa kwa
Ndio maana kuna adhabu. Sasa nifanyeje ili nisisubiri adhabu kaka?
Ndio hivyo, uwe na kujiendeleza.
Kwa hivyo.
Kujiendeleza binafsi ni muhimu sana, self development. Unapoanza kufuatilia ushakuwa na dira tu kwamba mimi nataka nielekee kule. Hiyo ni hatua moja. Ya pili, jiongezee maarifa ya kujua kwamba nafikaje pale. Tatizo watu wengi sana huwa wanataka kuanza kwa ukubwa na kufanya vitu kwa ukubwa, utakuwa frustrated. Kwa mfano, nitatoa mfano wa mazoezi ni mzuri sana, gym.
Ukienda gym kidogo ndugu yangu, ndio tunapambana.
Wanakaa wanapiga sana gym kaka.
Nakumbuka malengo yangu ya kupunguza one pack kuwa six na
Ndio, si ndio maana naona
Imeanza.
tunatafuta, imepungua kidogo. Zamani nilikuwa nakaa hivi, nilikuwa sioni.
ndio, ndio.
Sasa hizi naweza nikakaa hivi na nini.
Sasa hivi pako level, yani safi kabisa.
Pako bado sasa nikitoa koti kuna changamoto kidogo, ila tunaenda. Kwa hiyo ukifika gym unakuta kuna mtu ananyanyua kilo 50, ana bench press kilo 50 au 100.
Ndio.
Kuna mwingine anapiga 80. Wewe ukisema unataka kufanya kama yule, umekwisha, kwa sababu utaumia misuli, kesho yake you'll be frustrated. Watu wengi wanaanzisha biashara, anataka anzishe biashara kubwa, akifeli amefeli kikubwa, harudi tena, inamfrustrate ile feeling. So tunawa encourage watu wajifunze kuanza kidogo kidogo, na ndivyo dunia ilivyoumbwa, ilivyokuwa designed. Ndio maana mtoto anazaliwa mdogo, anakuwa hatua hatua mpaka anafikia mtu mzima. When you start running you little you catch up, ndivyo ilivyo. Lakini ukisema unayavamia mambo kwa pupa, ndio wanasema kuchanika msamba. Na ukishaumia ubongo wako ulivyotengenezwa, si, yani the way we are figured, we are molded ni kwamba tumekuwa molded ku avoid pain, kuepuka maumivu.
Ndio.
Vitu vyote tunavyoviona duniani, kuepuka maumivu. Kwa hiyo kama utaumia kwenye eneo fulani, labda umepata hasara ya biashara, umepata maumivu kwenye mwili wakati unafanya mazoezi, ubongo wako utakwambia kesho usiende. Kwa hiyo unahitaji nidhamu ya ziada ya kuangalia, okay, ili nifike pale kuna maumivu nitayapitia, it's okay, lakini natakiwa nifike pale. So once you decide that, utabidi itakusaidia kuvumilia maumivu.
Sawa, yeah. Sasa naweza nikawa nimefanya mipango yangu, lakini tunafahamu kuna vitu vinaingia hapo katikati ambavyo vinakuja kuvuruga mipango.
Ndio.
Kama tulivyosema, unaweza ukawa labda umeweka mpango wako, niwe na nifikishe mtaji wa kiasi fulani, nianzishe biashara. Katikati hapo unaweza ukapigiwa simu, labda mjomba amemeza shoka, sijui kuna ndugu yako amefanya nini huko, amekamatwa yuko ndani, inabidi ukamtoe na nini, vitu vinaingia hapo vinavuruga mipango, na washangaa mwaka umeisha, kile ulichokuwa umekipanga hakijatimia, umetumia fedha nyingi katika kushughulikia masuala ya dharura.
Jitokeza tokeza matatizo hivyo. Naifanyaje?
Sasa ili kusaidia malengo yasiyumbe hata zinapotokea dharura, unatakiwa ufanye kitu gani ama uwe na mpango wa ziada?
Jamani, kwanza matatizo hayaishi. Hayajawahi kuisha.
Yeah.
Kila siku yanakuja mapya. Na ndio maana kila siku tunapozungumza tunawaambia watu tuwe na mipango, tuwe na malengo, tuweke hela zetu katika matumizi ambayo dharura zipo. Sikatai, naweza nikaa nipanga kitu changu leo ukatokea msiba, hilo ni swala lingine. Lakini watu wanaotufundisha kuhusu elimu ya fedha wanatuambia hata tunapopata pesa tuna fungu la 10, si ndio? Tuna akiba, tuna dharura, kwa hiyo hela zote zinakuwa ziko kwenye mipango. Ni sawa na juzi kwenye group yangu tulikuwa tuna discuss kama utani hivi vitu vinavyohusiana na ada.
Ndio.
Watu wanalalamika siwezi kufanya hiki, siwezi kufanya hiki, sina ada, sina nini. Lakini ada sio ugonjwa kwamba eti umeumwa ghafla au ada sio msiba kwamba
Sio emergency.
Ndio.
umetokea leo. Wewe unafahamu kabisa nimelipa ada mwezi Juni, nitalipa ada tena mwezi wa 9 labda, au nitalipa ada mwezi wa 4, au nitalipa ada mwezi Novemba. Manake kwenye mipango yako tayari una mkakati wako kwamba nina hapa nitakuwa na hifadhi hii pesa ni kwa ajili ya ada, hii pesa ni kwa ajili ya biashara, hii pesa ni kwa ajili ya dharura, hii pesa ni kwa ajili ya matukio mengine. Lakini wengi hatuna mipango, hatupangi pesa zetu vizuri.
Yeah.
Na ndo kama tulivyosema pia waombaji nao hawanaga shughuli ya kufanya, yani hafanyi chochote, yeye anategemea kuomba.
Yeah.
Hebu fikiria kama watu wote tungekuwa tuna, yani kila mtu ana malengo yake. Yani kwamba mimi hata kama nina ndugu yangu labda mwalimu anapata mshahara kila mwisho wa mwezi, lakini mimi nipo huko kijijini. Huko kijijini tuna mashamba, tuna 1 2 3. Na mimi nikiuza, hata kama yule ndugu yangu atanisupport, lakini atakuwa ananisupport padogo. Ina maana wote tungekuwa tunaishi na tunatembea hivyo, wala kusingekuwa na hiyo ya kusema mtoto wangu kafanya 1 2 3, inabidi achukue kipato chote mimi nikipeleke kwa mtoto wangu.
Ndio.
Mimi nafanya nini? Yaani mimi mtoto wangu anafanya nini?
Yeah.
Unaelewa eh? Kwa hiyo watu wengi wanatanguliza hivyo hivyo na inakuwa kama tu kisingizio. Yaani mimi nikitaka kufanya kitu fulani bwana, naambiwa 1 2 3 kuna majukumu. Wape elimu, tuwape elimu hata wale ndugu zetu ambao kama unasema yako sio kafanyaje. Tumpe elimu na yeye afahamu kwamba na yeye pia anapaswa kutafuta. Wapo wazee tunatakiwa tuwasaidie.
Awe na akiba ili naye changamoto ikijitokeza anakuwa na
Lakini unakuta kuna ndugu wengine tunaowasaidia huko, watu wazima, wana nguvu, wana akili, wana uwezo, lakini tu kwa sababu ana ndugu yake mmoja anapambana, basi wote wanageuza macho kwa yule mpambanaji.
Na usipofanya unapata lawama.
Afu mwisho wa siku yule mpambanaji anapata ugonjwa, anaumwa, analala kitandani. Si ndio yeye alikuwa ana provide kwenye ukoo, hasa nani atasaidia yule? Ina maana ataondoka. Akifa wote mmeanguka tena chini.
Kaka, wewe ni MC. Jana juzi, kwa jana nimeona mtu mmoja kaandika asema, jamani, Watu mnaooa mwaka huu sasa imetosha, hebu pelekeni mwakani. Maana michango ni mingi kaka, lakini kweli mimi hapa yenyewe niko kwenye magrupu kama yaani yasiyopungua 7. Michango ni mingi kaka.
Ya mwaka huu.
Lakini sasa
Michango ni mingi.
Michango
wakisimamisha michango, kaka MC hapa.
Ndio maana nimemuuliza yeye mwenyewe.
Yeah.
Na yeye ni moja kati ya malengo yake na nyinyi
Ngoja ndio maana nimemuuliza.
Kuna conflict of interest hapa.
mmeingia kule.
Kwa hiyo tuchangie au tufanyeje?
Kuwe na
Mimi nafikiri na mimi nasema unajua kwanza Tanzania tuna utamaduni mzuri sana wa kusaidiana,
Ndio.
kusapotiana kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri, lakini sio lazima uchange kwenye kila harusi. Hilo jambo la kwanza.
Kila harusi kabisa.
Jambo la pili, sio lazima uchange kila sherehe. Kwa mfano, Hilda anafahamu wakina dada anakuwa na kitu kinaitwa kabla kitchen party kuna nini, bridal shower.
Kitchen, kuna bridal shower.
Bridal shower.
Bridal shower, kitchen party, sijui
Send off.
Ndio.
send off, harusi, alafu hapo katikati kuna after party. Kuna vitu kama 6. Do you need to contribute to all of them? Kwa nini usichague sehemu yako ambayo utajipanga kwa bwana, mimi nitakusupport kwenye harusi, si unafanya una kitchen party? Sasa mimi niko kwenye harusi huku ndo nitakupa hela.
Yeah.
Ehe, unajibana. Lakini unataka kuchanga michango 6 yote kwa pamoja kwa marafiki zako 10, hiyo ni michango 60.
Sasa mmeshibana na marafiki wote 10 na usipochanga kuna lawama.
Imagine.
Hapa lawama zitakuwepo tu kwa sababu hata
Na sasa kingine sasa kinachoharibu mipango yetu ni marafiki wengi. Una sababu gani ya kuwa na marafiki wote au 10, 15, 10 na ngapi?
Sasa si ni mtaji?
na licha ya
Watu ni mtaji.
Wanasema social capital.
Watu ndio mtaji.
Wanasema social capital. Si ndio?
basi kama social capital uta invest kwenye social capital, lakini nikwambie lawama zitakuwepo.
Basi.
Usaidie usisaidie. Hata ukisaidia anasema amenisaidia kidogo. Si umeelewa? Yaani unampa 50,000 anasema amenipa 50,000 badala ya kunipa laki. Ukimpa laki, anavyomjua Hilda jamani, anaonekana Azam TV itakiwa kanibania, itakiwa anipe hata 500,000.
Kanibania tu.
Ukimpa 500,000 huyu angehata milioni 1 angenipa. Kwa hiyo lawama zipo, you should be bold. Unajua sisi wa Afrika tumezoea kusaidiana saidiana sana, lakini mara nyingi ni watu wanafariki kisaikolojia na kiafya na kifinancial kwa sababu ya kupenda kusaidia sana.
Ndio.
Sana.
Sijasema tusaidie, mimi mwenyewe nimesaidia sana, lakini nimefika mahali nimejifunza, kwa sababu kama wanasema mtu akiwa anazama kwenye maji, kanuni mojawapo, unamwacha kwanza anywe vikombe, yani kama ndio unaenda kumuokoa, usiende pale kati ana nguvu nguvu, unamwacha kwanza anakunywa maji kidogo, akishakuwa anataka kuzama ndio unakuwa anakuwa mwepesi, la sivyo mtazama wote
Anakuwa mwepesi.
Mtazama wote.
atakuzina wote. Kwa hivyo unamwacha kwanza.
Ale vikombe kwanza.
Mtu kakwambia sasa hivi naomba 100,000 hapa. Sasa hebu nicheki kesho asubuhi.
Subiri kwanza.
Subiri kwanza. Unaweza kuwa unayo
Yaani asione kwamba ni vyepesi kiasi hicho.
Kumpa
hiyo namba moja. Lakini namba mbili, unamsaidia anywe vikombe. Baada ya muda ataombaomba kwa kwingine. Sasa bana, katika 100,000 mpungue shilingi 20,000.
kama utakuwa nayo.
Okay, sawa. Basi unamtumia 20,000. Mimi kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Jonathan alinifundisha kanuni moja, akasema mtu akikuomba laki, sasa hii inatoa siri, inawezekana wakaanza kupandisha dau. Mtu akikuomba laki, wewe mpe 50,000.
Wewe bwana, hiyo bwana, lakini na 50,000 hapa.
Bwana, maana laki sina, lakini na 50,000 inaweza kukusaidia. Unakuwa kwanza wewe kwanza umekuwa umemsaidia, cha pili na wewe pia na wewe na hali yako
Umeweka pia hali yako.
Umebaki.
umereserve, lakini cha tatu hata asipokulipa hiyo 50,000 is something you are ready to lose.
Basi.
Kuna hiyo kanuni ya kutoa na kutegemea pia kupata. Ipo hata katika michango ya siku hizi.
Yeah.
Mtu anasema yule nimemchangia
Yeah. Na of course kwenye michango ndio inavyokuwa hivyo
Lazima na mimi anichangie.
au huyu asiponichangia
asilimia kubwa.
Na mimi simchangie.
na mimi simchangie. Mtazamo huo Violet.
Kwanza sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kwa sababu inawezekana leo nimekusaidia na mimi nina kipato, lakini kesho yangu isiwe njema kama ya jana, nikashindwa. Yaani hiyo haiwezi kukufanya wewe ushindwe kunisaidia. Kwamba unaweza ukanisaidia na mimi nisikusaidie. Yapo maisha ya hivyo. Japo kuna watu wengine ndio hivi tabia za binadamu. Kila siku tunaendelea kufundishana kuhusiana na tabia. Tabia za binadamu. Mwingine anaweza kanafanya makusudi tu kwa sababu nimemchangia lazima na mimi anichangie. Yaani hatuwezi kuishi maisha ya kulipizana. Tunaishi maisha ya kusaidiana. Though usifanye hivyo kwa mtu kama una uwezo wa kumpa, kwa sababu pia na yeye alikupa. Lakini watu wasio wanatembea na hizo mindset kwa sababu kanipa na mimi lazima sijui nimpe. Yaani hatuwezi kuishi hivyo. Hayo sasa sio maisha ya utamaduni kama kaka anavyosema, utamaduni wetu wa Tanzania tunapenda kusaidiana, lakini kila kitu kikivuka kiwango cha kawaida. Yaani kila kitu.
Na ndio maana Waswahili wanasema Tenda wema uende zako.
Ehe.
Yaani wema mara nyingi wewe fanya tu, usitegemee return kwa sababu you're frustrated. Itafika mahali ambapo wewe sasa unategemea, alafu yule bwana anakukata.
Anakukata.
Kabisa.
Na akikukata ndio hiyo matatizo, wengine wanapata stress, hasira, unaanza kuchukia watu, wengine mitandaoni huko wanatukana watu.
Kabisa.
Ni stress, yeah.
Unakuta watu kwa mfano tu maarufu kama MC.
Na kuna msanii mmoja siku moja alikuwa anahojiwa, nilikuwa namsikiza, nilifurahi sana. Ni quote ambayo mara nyingi hata mume wangu anapenda kuitumia. Mtu akifanya kitu anasema, "Ah, unamkumbuka hata yule msanii fulani?" Anasema na yeye zamani alikuwa hivyo hivyo, akiona kitu mtandaoni anamtukana yule mtu, lakini kwa sababu wakati ule na yeye alikuwa na njaa.
Alikuwa hana ana makasiriko anasema.
Ehe, kwa hiyo alikuwa anapata hasira, kwa nini huyu mtu kafanikiwa? Yeye ana makasiriko. Lakini sasa hivi na yeye anashangaa tu kwamba kwa nini unamtukana mtu, hana kosa lolote, ameweka kitu chake, kaweka mafanikio yake, lakini yes, kapendeza.
Sasa kabisa hajakufanya chochote. Ni kama MC anaweza akaposti picha yake hapo, amepiga suti yake hapo. Unashangaa tu mtu pale anakuja anatukana.
Hey, hiyo suti nayo kwanza, cho kifungo sio kimefanya, nimevaa mimi kifungo ni cha kwangu.
Ukuwepo wakati nanunua.
Ehe, inakuwa yes,
Na afya ya akili pia inachangia.
Ndio hayo makasiriko
afya yake,
Yeah.
wanasema.
yes. Kwa hiyo hayo maisha ya kulipiza lipiza hayo yanazidi kutufanya tunakuwa na vitu vingi ambavyo havitusaidii baadaye kwenye maisha yetu, tunategemeana sana.
Kabisa. Sasa mtazamaji, tukuombe radhi kidogo, tulikuwa tuna changamoto ya kupokea simu yako, lakini sasa hivi unaweza ukatupigia kupitia 0763 809 770. Tushirikishe ni kwa kiasi gani umetimiza malengo yako ya mwaka huu na changamoto ni zipi, nini kinakukwamisha, alafu tubadilishane mawazo hapa. Namba yetu ni hiyo, unaweza ukatupigia au kututumia ujumbe. Namba yetu ni hiyo 0763 809 770. Na turudi hapo hapo na tupigie WhatsApp video call. Usitupigie simu ya kawaida, WhatsApp video call itakuwa vizuri zaidi tukakuona na tukazungumza. Nakumbusha tunaye hapa MC Luvanda, Anton Luvanda ambaye ni mshereheshaji na mshauri wa masuala ya maisha, hali kadhalika Violet Konyani ambaye ni mwalimu na mhamasishaji wa maendeleo binafsi. Tuendelee sasa. Tumezungumza sana kuhusu hayo masuala ambayo yanakwamisha na hasa tumeona pia namna ya kushiriki katika michango mbalimbali ambayo inakuwepo katika jamii, lakini inapofikia katika hatua sasa unakuwa na muda mdogo umebaki, ulikuwa umeweka malengo na malengo yanakuwa katika ukubwa fulani, na yale malengo unajua unayaweka katika muda wa mwaka mmoja, lakini kwa mfano imefika sasa hivi tumefika nusu ya pili ya mwaka, malengo labda yametimia mpaka sasa yametimia labda kwa 2%. Kitu ambacho maana yake ni kwamba yani hauendi vizuri. Unafanyaje kutimiza hiyo kiasi kikubwa kilichobaki katika muda mdogo ambao umebakia? Ama inabidi sasa uahirishe tena upeleke mpaka mwakani?
Mimi nafikiri tunahitaji kuondoka kwenye kifungo cha siku 360. Kwa sababu hiki kifungo cha 360 kina vifungo viwili. Kwanza hiyo namba, pili kinaanza lini? Tumetoka kusema nafikiri Hilda au kama sio Goodluck ulisema mwaka wa fedha umeanza mwezi wa 7.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo mwaka unaweza ukaanza popote pale. Yaani usifungwe kwamba lazima mwaka uanze Januari uishe Disemba.
Yeah.
Unaweza ukauanzisha mwaka tena. Lakini pia hicho kifungu cha kwanza nilichokitaja cha siku 360, kwa nini usikipanue?
Yeah.
Yaani mimi sasa hivi sifikirii tena mwaka mwaka. Mimi nafikiria miaka 10 ijayo, nafikiria miaka 20.
Yes.
Kuna target nimeziweka hizo.
Ndio.
Sasa tatizo au changamoto inakuja unapojiwekea malengo ya muda mrefu, unaweza ukafikiri kwamba nina muda mrefu, na ndio hiyo ambayo ina frustrate hata watu. Anapopanga malengo Januari, anafikiri ana muda, ana miezi 12. Hauna miezi 12.
Hauna.
You have a limited time. Una masaa 24 tu. Kwa hiyo kila siku ile miezi 12 imetengenezwa kwa siku 30 each. Si ndio? Siku imetengenezwa na masaa. Masaa yametengenezwa na dakika. So unapokuwa na hiyo consciousness kwamba hivi natakiwa nifanye nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Labda nimalizie hiyo kauli afu nikwambie hicho kitu kimoja. Unapokuwa umetengeneza hiyo consciousness inakusababisha wewe kila wakati uwe alert kwamba ninafanya nini. Sasa nitakupa huu mfano. Hicho kitu kimoja nitakataka nikwambie. Unaona jinsi ulivyo wewe? Haukuanza jana. Yaani tunasema sisi ni matokeo, kwa mfano, sisi ni matokeo ya vyakula tunavyokula. Yaani wewe kuku uliyekula jana ndo kawa wewe.
Mchele uliokula jana ndio umekuwa wewe.
Ndio.
Kwa hiyo
Jana ulikula kuku?
Hapana. Anaonyesha jana labda, yani kwa maana ya siku zilizopita, sio tunasema ndio.
hizi siku zilizopita
Zilizopita.
Kwa utani.
lakini mshahara si umeshatoka, inawezekana tayari kijana ameshapiga.
Mimi huko napenda wa kienyeji.
Unaelewa? Wa kienyeji. Kwa hiyo we are what we eat, we are what we do every day, we are what we think most of the time. Tunapokuwa tunafikiria ndio inatutengeneza sisi. Sasa mtu anataka zimamoto, na wengi wa Tanzania ni zimamoto. Na ndio maana unaona kuna changamoto kwenye vitambulisho vya NIDA, kuna changamoto siku ya kufungua shule, kuna changamoto sio kitu gani.
Kila mahali.
Yaani sisi ni zimamoto tu. Sasa ili uweze kushinda zimamoto, jifunze kugawanya malengo makubwa katika malengo madogo madogo.
Katika malengo. Hebu shikilia hapo kwenye zimamoto, tupokee simu ya mtazamaji wetu kwanza. MC. Habari za muda huu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Jonas Emmanuel,
Nani?
Jonas.
Naitwa Jonas Emmanuel, niko kutoka Manyara.
Karibu sana Jonas kutoka Manyara.
Asante, nashukuru.
Tuambie mpaka sasa hivi umefikia wapi kwenye malengo yako ya mwaka huu?
Mimi tangia mwaka ulipoanza, mimi malengo yangu ni kupanga kwamba nitanunua kiwanja, nitanunua kiwanja nitajenga, lakini nikanunua kiwanja kuanza sasa kujenga ndio gumu.
Ndio. Umenunua kiwanja? Mashallah.
Maana kila nikipata hela nasema kwamba kesho kesho nitanunua, nitanunua, hela nitanunua. Leo mpaka sasa hivi sijaanza hata kujenga.
Na unapata changamoto gani sasa katika kufikia malengo mengine yaliyosalia?
Yaani changamoto inayoipata hiyo ni kuweka hela sasa kwa ajili ya ujenzi, kwamba nianze kupata hela kuanza msingi, kununua vifaa. Ndio changamoto inayoipata, yani kuwekeza kwa ajili ya kuanza ujenzi, kwamba
Yaani ni kwamba hela ukiiweka hazikai au inakuwaje?
hazikai nyingi
Zinaenda wapi?
yaani tukipanga tu familia kwamba
Sawa Jonas, nimejitahidi sana kusikiza kwa makini licha kwamba sauti ilikuwa haiko vizuri. Lakini anasema amejitahidi bwana, amenunua kiwanja mashallah. Lakini sasa katika kujenga ndo kila akijaribu kuweka hela ili aanze kujenga msingi na nini ajenge nyumba, hela haikai kutokana na mahitaji na vitu kama hivyo.
Kwa kweli anaongea.
Unaona?
Lakini aliweza kuweka akanunua kiwanja. Sema tu hatujamsikia vizuri, tungejua pia hela zake anazitafutaje.
Yeah. Yeah, kabisa.
Na anapataje, yani anafanya biashara au anafanya nini?
Maana sauti yake nayo.
At least tunge
Ndio.
Unajua good luck, kuna kitu kinaitwa fatigue au uchovu.
Ndio.
Uchovu ambao unatokana na shughuli za muda mrefu ambazo zinaweza kufanya ukaumwa. Sasa inawezekana ile tu kukusanya pesa za kiwanja yani imemletea uchovu kiasi ambacho kuanza tena kukusanya hela za kujenga inakuwa ni tatizo kubwa.
Tena nyingine.
Kumbuka nilisema hapo awali kwamba tumekuwa designed kuepuka maumivu.
Maumivu.
Kwa hiyo ukifanya mchezo unaweza ukarelax katika hayo maumivu na ukajikuta kwamba unayaepuka kila wakati.
Ndio.
Lakini every time wanasema no pain no gain. Hakuna maumivu, hakuna kupata kitu. Ndio maana kuna vitu vinaitwa labor pain.
Yeah.
Kama unataka mtoto lazima uchungu wa uzazi ukushike na upitie ule, ingawa siku hizi ndio maana naona visu vimekuwa vingi. Tunataka turahisishe.
Na wewe mwanaume hela ikutoke ya diaper.
Ikutake ya diaper, ikutoke ya pump, ya nini ile mafuta, maziwa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wengi sana, na ndio maana unakuta mtu anajenga nyumba rrr, akifika kwenye lenta anatulia. Hiyo inaweza kumchukua miaka minne mitatu. Kwa nini? Kwa sababu ya fatigue. Kwa hiyo lazima ujifunze. Ndio maana umuhimu sana wa elimu kama hizi zinatolewa, na mimi niwapongeze sana kwamba mnatoa fursa watu wajifunze.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yaani lazima uwe na strategy. Hata gym ukienda lazima unaenda kidogo, kuna kitu inaitwa recovery, unapumzika.
Yeah. Yeah.
Sio kwamba kila siku wewe ni kunyanyua, utachoka, na ukichoka utakuwa unakichukia kile kitu.
Yeah.
Kila kitu kwa kiasi.
Ni kweli.
Kwa hiyo umejibana bajeti yako kwa kiasi, endelea tena muda kwa kiasi. Sio vibaya pia kupumzika na kuanza upya, kwa sababu unapopumzika unapata nguvu mpya.
Yeah.
The more you get fresh energy, the more you can do better.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Sahihi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unashauri kwa mfano katika huyu Jonas kidogo alau akae muda kidogo aweke vizuri mambo yake na nini, aanze sasa mchakato huo wa kujenga.
Apumzike kwanza kidogo. Yes, na ndio maana mechi zote kubwa lazima kuwe na mapumziko.
Ndio. Wala kujenga sio mchezo.
Na
Kujenga sio mchezo.
Na hivi sasa hivi
pia ajikumbushe. Unajua wakati mwingine unajikumbusha pia hata vitu vya nyuma.
yeah.
Yaani kama nilifanyaje Nikafanikiwa kununua kiwanja.
Ndio.
Njia gani nilizitumia? Kwa hiyo inawezekana pia zile njia hajazikumbusha. Unaweza wakati mwingine ukawa huoni kama kuna kitu unakifanya. Inawezekana yeye anaangalia tu kiwanja, lakini kumbe kuna baraka nyingi sana hapo katikati Mungu amempatia. Ndio maana wanasema kila siku uwe unaandika kitu gani Mungu amekufanyia kikubwa.
Kabisa.
Unaweza ukajikuta amefanya kitu kikubwa kuliko hata kile kiwanja ambacho amekinunua.
Mashallah. Mashallah. Sasa nitaka niulize kitu sana nimekumbuka kuhusu vipaumbele. Wakati mwingine pia vipaumbele vinaweza vikawa shida. Unaweza kukutana na kijana. Unajua sisi Tanzania wengi ni vijana, wastani wa umri miaka 18. Sasa kijana anakuwa anamiliki iPhone ya laki milioni 3.5 let's say.
Yeah.
Lakini kuna wakati anaomba 10,000 na vitu kama hivyo.
Au anasema hana mtaji.
Au hana mtaji.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa katika masuala hayo, katika mipango lazima pia uwe na vipaumbele. Vipaumbele vya mipango yako, vipaumbele vya namna unavyoishi, lakini pia vipaumbele vya matumizi ya fedha. Unalizungumziaje hilo?
Kuna mfano nataka kutoa hapa, sijui kama nitapata kesi baadaye au la.
Iweke tu vizuri.
Niiweke vizuri. Bwana we. Juzi kuwa na sikukuu ya Idi hapa ilipita.
Ndio.
Mke wangu akanipigia simu, anataka watoe watoto out. Kaomba kiwango substantial. Mie katika akili zangu nikipiga haifiki, lakini nikasema basi mimi nikamwambia bwana, unajua kuna school fees zinatakiwa, shule inafungua wiki ijayo. Kwa mimi sasa hivi hapa hii pesa kwa kweli sina, nina focus kwenye school fees kutafuta. Hakulipenda lile jibu. Akaniambia school fees ipo lakini si nataka kwenda tukale bata. Sasa hakuelewa kwamba kipaumbele kwangu mimi haikuwa sikukuu ya Idi. Nikamwambia kwanza hiyo okay. Haikuwa sikukuu ya Idi. Haikuwa kipaumbele changu. Kipaumbele changu kilikuwa ni kwamba nilipe school fees mapema, niandae pocket money za watoto na shopping ya watoto ili waende shule. Kwa hiyo kuweka kipaumbele ni muhimu sana sana katika maisha. Otherwise dunia imejawa na distractions kila wakati. Ukitembea tu ukitoka hapo nje kuna tangazo hili, kuna tangazo hili. Sasa wamachinga wanakuuzia hiki, sasa utanunua kipi wache kipi? Kama huna focus itakuwa ngumu sana kuweza kuendelea mbele, kwa sababu dunia imejaa vishawishi vingi sana au distractions. Ukienda kwa mfano Kariakoo, unashangaa huyu anauza suruali, huyu anauza viatu, huyu anauza ndala. Sasa utanunua nini uache nini? Kama huna focus itakuwa ngumu sana. Na ndivyo tumeumbwa hivyo. Tumeumbwa si brain yetu pia kuwa designed kufocus na kitu kimoja. Otherwise utachanganyikiwa. Imagine hapa kuna mambo mengi sana yanaendelea, lakini tumefocus kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo hiyo ni namna fulani ya kutulinda, otherwise utakuwa kichaa.
Kabisa kabisa.
Na tumepokea pia ujumbe kwa ambao umetutumia kupitia namba 0763809770. Anasema anaitwa Lienge kutoka Ifakara, Morogoro. Malengo ni muhimu katika maisha, ila huwa yanakatishwa na baadhi ya mambo yanayoingilia katikati yake. Kikubwa kuendelea kuomba Mungu azidi kutujalia. Mwingine anasema kwa jina anaitwa Bakari Juma Mvungu, anasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufikia hapo nilipo kwa kujenga kibanda changu, kuepukana na manyanyaso ya wenye nyumba, ila wanawake wanatufelisha sana. Sijajua kwa mtazamo gani, lakini haya, Bakari amesema hivyo. Mwingine anasema habari na kata bora, naitwa Asia. Kapendeza sana baba huyo aliyovaa miwani.
Ngoja kwanza. Baba yupi?
Tuko wawili
Lakini wewe
Na
Sijui baba yupi.
ni wewe bwana.
Basi
Mimi angesema kaka huyo.
Kaka hivi inaonekana mbaba eh? Kwa sababu ya mvi au nini?
Maneno yake Asia. Haya, tuna simu pia kwenye line. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Baraka, niko Songwe.
Karibu sana Baraka.
Da, kwanza umenikera, muda mrefu nilikuwa sijakuona. Ili ya.
We. Sasa umemuona kaka.
Na tunazungumza.
Malengo yametimia.
Kwanza niwape pongezi mapacha nyie.
Anasema MC hapo malengo yametimia.
Lengo lake lilikuwa ni kumuona Hilda.
Bwana, malengo kwa kweli kwa mimi hapa kwa mwezi huu malengo yametimia kwa sababu ya kuwaona nyinyi watu wawili mnanifurahisha sana. Sasa niingie kwenye mada.
Kaka ni wawili kweli kaka. Sasa ndio.
Sasa mimi nashukuru Mungu, malengo huwa ni kweli na naungana na MC hapo jinsi alivyozungumza kwamba malengo Si mpaka yakamilike kwa mwaka mmoja. Kuna kujipangia malengo kwa miaka 2, miaka 3. Lakini nashukuru Mungu kwa mimi malengo yangu kidogo yamefeli, lakini naamini mpaka kufika Disemba nitakuwa nimeshakamilisha.
Nini hasa kinakufelisha?
Changamoto za kazi ndugu yangu, kwa sababu mimi hapa ni mjasiriamali mdogo mdogo, kwa kipato kwa sasa hivi changamoto kidogo. Maisha yamekuwa ni magumu kiasi chake, lakini tunapambana ili tufikie malengo yetu.
Labda ungetusaidia kwa sababu pia tunao wataalamu hapa wanaweza wakatoa kidogo uhamasishaji na mafunzo kidogo namna ambavyo unaweza wakajikwamua hapo ulipo. Sana sana shida iko wapi hasa?
Kwa mfano mimi hapa ni fundi, sawa? Fundi ujenzi, unaweza kukuta umepambana, umefanya kazi, umeingiza kipato, alafu ndani ya miezi 2 tena 3 hujapata kazi. Kwa kile ambacho ulikitunza inatakiwa ukitumie ili siku ziweze kwenda.
Hapo
Kwa hiyo ndio
yako hiyo.
Sawa sawa. Haya kaka, shukrani sana. Shukrani sana. Hii pia sasa Inawajumuisha pia wale watu wengine ambao kazi zao ni kazi za msimu fulani.
Nashukuru.
Anafanya kazi alafu anasubiri muda mrefu, lakini hata nafikiri hata kazi yako pia ni ya msimu.
Ipo kabisa.
Unafanya alafu unasubiri tena muda fulani uje. Sasa mtu kama huyo anatakiwa aishije ili aweze kuweka vizuri mambo yake?
Kuna mdudu anaitwa mchwa. Ana akili sana. Wakati wa mavuno yeye anakusanya afu anaenda anaweka mahali. Na inabidi tujifunze. Watu wengi huwa hatuna ile akili ya kwamba nijiwekee akiba. Ndio Muumini Mwinjuma, mwimbaji maarufu sana kwa bendi za Kitanzania, alisema kwamba mkulima kala mbegu. Mkulima hutaki kula mbegu. Lazima ujifunze kwamba nimevuna hii katika nilovuna, lazima nitenge baadhi ya mavuno iwe mbegu ya msimu unaokuja. Kwa hiyo kujiwekea akiba ni muhimu sana. No matter how much money you've made, the most important money is how much you keep. Yani haijalishi umetengeneza pesa kiasi gani, cha msingi ni ile pesa ambayo unaiweka, unaitunza. Hiyo iwe ya kwako wewe. Huwa nawafundisha watu kujiwekea angalau akiba ya 10% ya pesa unazozipata.
Angalau.
Angalau unaweza ukishakomaa na kwenda mpaka 20%, 50%. Wapare wanaweza kaenda hata 70%. You know, Kwa hiyo ndio maana ndio mfumo, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika kile kipato unachopata nipe zaka, nipe 10%. Mungu sio kwamba ana shida ya pesa. So pesa zote zinabaki hapa hapa duniani. Tuzipeleke, atutumie pesa iende huko juu juu kwa Mungu, tuko nayo hapa. Lakini kwa nini anakuambia utoe zaka? Anataka akutrain akili yako kwamba in every money that you make, don't think kwamba it is yours. Usifikiri kila pesa inayoingia ni ya kwako. Pesa nyingine zinatakiwa ziende akiba fulani. Kwa hiyo wale ambao wana kazi za msimu ni vizuri sana kujiwekea akiba ya msimu ulio chini au low season. Na wanyama sio kwa nini wanakuwa na akili kuliko binadamu. Kuna wanyama ambao ikiwa ni winter, ule wakati wa baridi, unakuta anaanza kuhibernate, anaanza kula chakula kingi ili aweze kuhibernate ili msimu ukija umkute yuko sawa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nafikiri tukiweza kuikaa sawa, wala you don't feel kwamba I'm in the low season. You just keep going kwa sababu sio surprise. Low season sio surprise, unafahamu
kwamba itatokea kipindi.
Otherwise uwe kama machinga. Unajua machinga mvua ikinyesha anauza miamvuli, ikikata anaanza kuuza ngachifu joto. Yani uwe mtu wa kubadilika badilika, multiple sources of income inaitwa.
Ndio hiyo na mimi nilikuwa nauliza kwamba hivi kwani lazima mtu afanye tu kitu kimoja? Watu wanahangaika, kuna watu wanapambana.
Ndio.
Tunayo mifano, tunao hawa kaka tunawaona. Mimi mwenyewe niko hapa, mimi ni mwalimu.
Na hiyo umesema kwa uchungu sana.
Yani nimeisema kwa uchungu kwa sababu pia na mimi yes, yani wewe umekuwa, yani unakuaje umekaa hivi, yani una kitu kimoja tu ambacho unajua hichi kitaishia sehemu fulani. Fundi mjenzi.
Umeweka mayai yako yote kwenye kapu moja.
Yes, fundi mjenzi akipata hela ya ujenzi. Unajua fundi mjenzi anaweza pia akauza hata mbao. Fundi mjenzi unajua anaweza akauza simenti. Fundi mjenzi unajua anaweza akauza mabati, hata kama sio kwa ukubwa. Kwa kiwango fulani. Mimi nimekwambia wewe unijengee. Nataka kununua simenti 1 2 3, lakini niambia mimi ninavyo. Nina duka langu pale, nina simenti, au mimi nina kokoto, au mimi ukiacha kujenga nina mchanga, au yani ukawa na vitu ambavyo vidogo vidogo vinafanya nini? Vinakusaidia, vinasaidia sana kupunguza machungu. Yani watu tujifunze hivyo, tusijihurumie. Mimi najua kuna watu hawalali, halali usingizi.
Natakiwa niandae kipindi nikafundishe, ninaandika kitabu changu, nina makongamano ya wanawake nitaitwa, nina hiki, unafikiri nafanya, nina mume, nina watoto.
Mashallah. Kwenye kipindi utakuja.
Hapo kwenye
Leo nimekuja nimesindikiza mtoto wangu amesafiri leo saa 11 alfajiri, nimempeleka, nimeenda kazini, nimekuja hapa narudi ofisini na nitafanya kazi.
Mashallah.
Unafikiri mimi sio mwili unachoka? Nachoka, lakini nafanyaje? Kuna maisha nayatamani.
Ndio.
Ili niyapate yale maisha, sitakiwi kulala usingizi.
Lazima uyatafute. Na hapo hapo sasa kuna Naam, naam.
Kuna jumbe tu za simu.
Ngoja.
Tuchombeze kidogo kabla ya kuendelea.
Yeah, kabisa, kabisa.
Kuna Victor Palangio kutoka Kilimanjaro anasema malengo huwa yapo na yapo ya muda mrefu na muda mfupi. Mfano mimi nilikuwa na jamaa yangu alikuwa anagombea urais wa chuo hapa, lakini hatukushinda, hivyo malengo yangu ya muda mfupi hayajatimia. Haya, Victor kutoka Kilimanjaro anasema hivyo. Mwingine anasema anaitwa Fildon Mushungusi, niko Mwanza, kipindi kizuri kimeniongezea maarifa, asante sana MC pamoja na mwalimu. Haya, mwingine anasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wengi tunakuwa na malengo mazuri tu, lakini focus na vipaumbele ndio shida. Anasema good luck Paul, kumbuka goli la Bernard Morrison aliyoanguka pale, lakini alinyanyuka na kuelekeza mpira golini kwa sababu alikuwa na focus na lengo lilikuwa ni ushindi.
Naam. Kabisa kabisa.
Anasema linanifundisha mengi sana, aina ya goli lake. Ni mimi Omar Saleh Fuoni, anatokea Fuoni kule Zanzibar. Mwingine anasema kusema kweli naona bado mambo bado ni zali la mental tu.
Mashallah.
Jafet huyu kutoka Mwanza. Haya, mwingine anasema samahani ndugu zangu hapo UTV, naomba namba ya MC Luvanda.
Haya, nani huyo?
Haya. Huyu hajasema jina.
MC, unasemaje?
Namba ipo, mimi namba yangu ni ya kazi.
Mimi nimefikisha kwa hiyo.
0754 088
Ndio.
Labda ana shughuli pia.
Ndio.
461.
Hebu taja tena MC.
0754 088 461. Na hata ukienda kwenye page yangu ya Instagram iko pale juu. Ukienda tu MC Luvanda Hiyo ya kazi iko pale.
Ya kazi. Mashallah.
Ulete tu mambo.
Sasa mwalimu hapa aliongea kuhusu vipaumbele, lakini pia kupunguza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha utumie hela nyingi, lakini pia kutoka katika yale mazingira ya kutumia neno kupambana. Ukiangalia mimi uchunguzi ambao nimefanya tu wa kawaida kwa umri wetu sisi vijana, nyinyi kidogo mmetutangulia, lakini nachokiona ni kwamba vijana wenzangu ama sisi vijana tunapata kidogo tunaenda kuupa mwili pole. Unapata kidogo anakuambia naenda kuupa mwili pole. Kijana ukimwambia mshahara wako unautumiaje, anakuambia asilimia 80 naenda kuupa mwili pole. Asilimia zilizobaki 15 naenda kuupa mwili pole. Asilimia 5 zilizobaki nalipa madeni na nini na nini na vitu kama hivyo. Yaani kuna hiyo mentality kwamba kijana ni kwa ajili ya kupata kipato na kwenda kuburudisha mwili, kwenda kustarehe. Katika jambo kama hilo, unadhani vijana wanaweza wakatimiza kweli malengo yao na wafanye nini katika mazingira kama hayo?
Unajua good luck, kikubwa ambacho kimetokea kwa kizazi hiki ni kwa sababu wazazi wetu walipambana sana. Wanasema when you unapopambana kwa ajili ya watoto wako, wewe unaweza kuwa na maisha magumu, watoto wako watakuja kuwa na maisha marahisi sana. Alafu watoto wao watakuja kuwa na maisha magumu. Ndicho ninachokiona hivi sasa Kwamba sisi wazazi au wazazi wetu rather, na mimi ngoja nijiinclude kwenye kundi lako, sijitoe sana.
Sasa hivi kweli.
Wazazi wetu wamefight sana. Unakuta mzazi anaamka anaenda hivi kama anafanya kazi mbili tatu, kijumba chake cha udongo, ana mashamba analima, kauza ng'ombe, ukaenda kusoma
Na kijumba chake cha udongo.
Mpaka umepata degree, masters.
mpaka umepata masters. Hujui hustle alizozipitia. Takupa mfano mdogo tu. Mimi pale nyumbani kwangu na mabinti, mwingine yuko form 3, mwingine yuko form 1. Wanahudumiwa kama wafalme, hawaingii jikoni, dada wa kazi yupo, wanafuliwa nguo na houseboy. Nilikata ile, nilimwambia no, sasa hivi nimefunga shule, sisi hatutaki kuandalia chai. Na nikamwambia dada wa kazi usiandae chai. Wao ndo watajiandalia chai. Nikamwambia houseboy don't, usioshe nguo zao, wao ndo wanafua nguo. Nikamwambia chumbani kwao msiingie kutandika, wao ndo watandike. Kwa sababu gani? Nina uwezo wa kuwasaidia, lakini naona nikiendelea hivi nitazalisha kizazi ambacho ni duni sana. Kwa hiyo lazima unachokiona sasa hivi ni matokeo. Tumerahisishiwa maisha, hatujajua bado ugumu wa maisha jinsi ulivyo. Na itakuja kusuffer ni generation inayofuata, thinking kwamba life is so easy. Most of the time watu wangu wananiomba hela, naambia sina.
Ili wajue tu kwamba they need, yani pesa ipo na
Kuna kupata, kuna kukosa. Yes.
Kuna wakati haipo.
Kuna wakati haipo.
yeah. Au unaweza ukaniambia naomba hela, nikamwambia can you wait until next week? Ili nimfundishe tu ile hali ya kusubiri kwamba sio instant tu kwamba naingia kwenye microwave.
Subra. Mnampa somo la subra.
Subra kidogo. Ehe. Baba, umeme umeisha. Naambia okay, sasa hivi sina hela, ngoja nafikiri nikipata nitawanunulia. Wanakaa pale, hamna TV, hamna nini, hamna AC, akili inakaa sawa. Naambia nenda mkacheze nje huko bembeni bembeni kidogo, pigoni pigoni, najua not all the time you should sit on the TV.
Safi kabisa.
I'm training them at my capability, at my level, ili kutengeneza mambo ya kumwagilia moyo kila wakati.
Yeah.
Hayapo hayo maisha.
Hayapo.
Ndio, nakwambia kumwagilia moyo.
Umeelewa? Kuupa mwili pole kwa kazi gani
Kuupa mwili pole.
Kwa kazi gani uliofanya?
bana? Wewe bana, mwalimu hapa anapambana na kazi saba, wewe bana umepambana kazi moja tu.
Imagine. Jamani. Leo asubuhi mwanangu ameniambiaje wakati anaenda kupanda basi? Akaniambia yule pale ni mtoto wa waziri fulani, si vizuri kumtaja.
Ndio.
Yule pale mtoto wa waziri fulani. Nikamwambia mtoto wa waziri yule, baba yake ana uwezo wa kumpeleka na gari yake mpaka shuleni. Kwa nini mnapanda naye basi?
Yeah.
Anafundishwa maisha.
Kabisa.
Fundisha maisha.
Tena huyo waziri, tukimaliza kipindi na uninong'oneze.
Yes, yes.
Nimpigie simu nimpongeze.
Nitakunongoneza lakini kwa sababu tayari, lakini mami, unajua huyu ni mtoto wa waziri fulani.
Safi sana.
Nikamwambia lakini mko naye asubuhi kwenye basi. Nikamwambia vizuri, baba yake ana uwezo wa kumpeleka mpaka shule, lakini kwa nini anapanda basi?
Safi sana.
Lazima ajifunze.
Si mtoto anasema mimi mtoto wa MC Luvanda.
Yes,
Na hiyo ipo sana, ipo sana.
mimi mtoto sijui ya fulani.
Kwa fulani.
Mtoto anatembea na cheo cha baba yake, anasahau.
Yeah.
Kwanza sisi tunaona jamani, wangapi walitoka kwenye familia za maisha bora, sasa hizi tunasafa nao.
Yeah. Yeah.
Maisha yanabadilika.
Kabisa.
Tuwafundishe watoto wetu kujua kwamba leo kipo, kesho hakipo. MC anachokifanya ni kizuri sana.
Na kujitegemea pia. Yeah.
Mimi likizo dada aliondoka kabisa.
Sawa.
Nikamwambia dada na wewe kasalimie nyumbani, hapa tutapambana.
Pumzika.
Tunagawana kazi wenyewe.
Nafikiri hiyo mwaka kesho nitaitumia. Wakija likizo namsafirisha
Umpe dada na yeye aende likizo.
Dada naye apumzike.
aende likizo.
Kwa hiyo yes.
Kwa sababu walikuwa wanatega tega, wakiona sipo wanamwachia dada.
Wanagombana lakini wanafanya. Wewe jana kunyeshea si maua, wewe jana si, lakini mwingine ataenda atafanya hiki atafanya hiki. Mwisho wa siku anajua kwamba kumbe hata dada asipokuwepo yote yanawezekana.
Yeah. Tena hasa sisi ambao tuko mjini inabidi tufanye kweli jitihada sana.
Yes.
Yeah, kabisa.
Sana.
Haya, jambo jema. Ujumbe ziko nyingi naendelea kusoma hapa. Huyu anasema mimi naitwa Baraka Jackson kutoka Mwanza, nina milioni 10. Anasema nataka kuifanyia mambo mawili, moja kuiweka benki fixed, nadhani kwenye fixed account kitu kama hicho kwa muda wa miaka 10 kwenye account, au kununua kiwanja kwa muda wa miaka 10. Lengo ni malengo baada ya muda huo ndio nitumie, ndo atumie sasa baada ya miaka 10. Anasema naomba ushauri lakini bado naendelea kufanya kazi. Wapi mahala sahihi? Anauliza.
Kununua kiwanja kwa miaka 10 hapo, kama ananuaje kiwanja kwa miaka 10? Yani
Ananunua alafu kinabaki inakuwa kama
Anaiacha kibaki
miaka 10 iongezeke thamani.
Ili kiongezeke thamani. Haya.
au akaiweke kwenye fixed account.
No, mimi simshauri yake fixed deposit. I'm sorry. A lot of my friends ni bankers na mimi mwenyewe I was ex-banker.
Yeah, ulifanya kazi benki, yeah.
Lakini I don't recommend. Ukiweka kiwanja, ukiweka hela bank, watakupa labda interest ya 7 to 10% return of investment. Lakini ukienda kununua kiwanja, of course na hiyo 10% kuna depreciation value as well, inflation ina hit. Lakini ukinunua kiwanja, kiwanja kina appreciate. Ndio maana biashara zote za viwanja zinaitwa real estate. Is a real estate, something real, something tangible. So akinunua kiwanja, na kiwanja huwa akiozi, akikaa kwa muda mrefu kwa miaka 10, batashangaa kama amenunua kwa milioni 10, anaweza kuja hata kuuza kwa milioni 50 au 60, nategemea na prime area kiasi gani.
Thamani inaongezeka.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Ama hilo eneo linahitajika kiasi gani?
Kiasi gani, yes.
Yeah.
Mwingine nimalizie na yeye anasema kwa vijana wenzangu, akaweka kwenye mabano wa kiume, tukiweka malengo ili kuyafikia inabidi kuzingatia yafuatayo.
But all in all, to appreciate the value.
Moja, amesema kupunguza kuhonga. Haya. Mbili, amesema kuepuka maisha ya luxury, mfano simu za bei ghali, kuto kupitwa na fashion ya kila nguo.
Yeah. Yeah.
Anaitwa Albert kutoka Manyara.
Kabisa. Ndio hiyo ambayo tumeyazungumza yote hayo.
Lakini bwana, mimi samahani na kuingilia, good luck. Kuna mtu mmoja kutoka Zanzibar, nafikiri Saleh, alizungumza juu ya goli la Morrison.
Omar Saleh Fuoni Zanzibar.
Bwana Omar Saleh, eh?
Omar Saleh.
Bwana, lile goli la Morrison kwangu mimi personally, mimi pia lilinipa funzo na nilikuwepo siku ya uwanjani.
Yeah. Yeah.
Yaani kile kitendo cha yeye kudondoka tena kwa kuchezewa rafu na eneo la penalty, akaacha huruma ya kutaka huruma ya
Akasimama.
Ya referee.
refari kwamba nipewe penalty, akanyanyuka, aka strike a goal.
That is a tremendous lesson that we can learn from there.
Yeah.
Yani watu wengi tunapenda kuonewa huruma.
Yeah.
Basi bwana mtu unaona amechelewa ndio basi tena. Nitaka nkaja lakini mvua ikanyesha. Nitaka kwenda lakini foleni.
Pole. Napenda kuambia pole.
Pole bwana. Hapana. Run, hit. Mteja hajapokea simu, mtumie message so that you can achieve your goal. That is a tremendous element ya kujifunza pale kwa Morrison.
Hii mbona umetutafuta sana? Mimi umenipigia simu mara ngapi? Yaani unaniremind tu. Yaani unaniremind. Nafika tu kazini nakuta unaniremind. Yaani ndio kama hivyo. Yes.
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 Kabisa.
That's how it's supposed to be.
Ni hivyo hivyo na maisha.
La sivyo ungekuwa tupate wageni.
Kabisa. You know, because
Yaani mtu asubuhi kwanza ameshasahau ana mambo yake kibao.
Bwana, samahani, fulani nakukumbusha bwana. Tuna saa 2
Na kwenye maisha tunapaswa kufanya hivyo.
Absolutely.
Kuna kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Wakenya.
Ndio.
Wako very aggressive Yani katika jambo kama ni jambo analifanya analipamba, kama ni biashara inaanguka, yani yuko very aggressive.
sana.
Na sisi tunasifika kuwa wapole.
Sisi tuko passive yani, kabisa.
tunajirudisha nyuma
Na ndio maana Wakenya ile kitu imewajengea
Nisipompa mtoto wa mjomba, ukoo mzima utasimama, utanisema ngoja nipambane nikampe na mtoto wa mjomba. Mwanao amekosa kiatu cha shule.
Ndio maana hata Wakenya kwa mfano ile jambo limewafanya wanakuwa hata wanavyoongea. Akifika pale si ana hela, wewe una bidhaa, nipe, shika, leta bidhaa, anaondoka. Yaani mazingira kama Yeah, kabisa.
mentality.
Yaani kwa hiyo mazingira kama hayo nafikiri pia Watanzania kuna namna pia tunaikosa hiyo kitu.
Tunahitaji kubadilika. Na mimi nimefurahi kwamba tumepanua mipaka, akili inaongezeka sasa.
Yeah.
Yani ile interaction.
Yeah.
Unajua ukikaa kijijini kwenu unafikiri wote ni wa kijiji chenu.
Yeah.
Lakini unapokuwa exposed sasa, okay, kumbe sio wote Wasukuma. Kuna Mzaramo na tabia hii, kuna Mchaga na tabia hii. Na wale wanaokaa mijini wanapata faida zaidi kwa sababu interaction inakuwa kubwa zaidi. Na ukisafiri is even worse. I mean, it's even better.
Kabisa.
Nilienda China, ukienda China unakuta Wachina hata wanavyotembea haraka haraka tu.
Fast, yani unakuta yuko fast.
Sababu moja of course ni wafupi, inabidi watembee haraka haraka ili waweze catch up, lakini cha pili pia wana majukumu mengi ya kufanya. Yani wanataka ku catch up na mambo. Sisi kwetu mtu anaenda unaburuza malapa, unatembeaje
Sasa unakuta huko unakuta mtu anatumia dakika 5 salamu tu.
Salamu.
Vipi bwana, unaendeleaje? Za siku bwana.
Salama. Huonekani siku hizi. Sionekani kwa jini bwana.
Hata tu message, mtu anakutumia message. Hi. Hi. Uko mzima? Mzima.
Za
Au jambo. Unaendelea na huo muda. Yaani huo muda kweli. Kazi Nilikuwa nakucheki.
Alafu baada hapo nilikuwa nakucheki.
Imagine.
Sawa, ni vizuri kuchekiana.
Tunataka lakini sio kwa utaratibu huu, hapana.
Sio kwa kiwango We need to be We need to be aggressive.
Tuna vitu vingi vya kufanya.
I think ni wakati sasa tubadilike. Na ndio maana nimesema interaction ya Wakenya hapa na nchi nyingine zinatusababisha sisi akili ikae sawa.
Kabisa. Haya, mimi natamani tuendelee lakini muda pia umetuishia na nyie pia mna majukumu. Nimeona MC anaangalia kila saa, anaangalia. Yuko hapa kila anaangalia muda. Sasa MC anasema tumalize.
Alichukulia mie tena. Jumba bovu nataka niangukie.
Nafahamu na nyie pia mna majukumu, mwalimu pia
Na kipindi na mimi naenda kwa
kabisa kabisa. Basi tukamilishe hivyo na washukuru pia mtazamaji wetu kwa kutushirikisha.
Kwa wale ambao hatujaweza kusoma ujumbe zao kwa sababu zilikuwa nyingi.
Kabisa kabisa. Na ambao pia tukuweza kupokea simu zao kwa sababu ya muda, lakini bila shaka basi umepata mawili matatu kutokana na hili ambalo tumekuwa tukilizungumza hapa. Kila laheri katika kutimiza malengo yako, na tunakuahidi mwisho wa mwaka jamani, tunawakaribisha. Mimi natoa kabisa mwaliko mwisho wa mwaka tuje tena tuzungumze kuhusu kutimiza malengo pale mwaka unapomalizika.
Tutakuja hapa ni nyumbani.
Naam. Valet pamoja na MC nawatakia kila laheri na kazi njema. Tunakamilisha hivyo. Na mtazamaji, tukirejea hapa tutakutakia heri ya siku ya kuzaliwa wewe ambaye umezaliwa tarehe kama leo.